Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mtazamaji wa 7 Media, huyo ni Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Muda huu hapa anawasili hapa Mlimani City kwenye tukio kubwa kabisa la Gala Valentine. Diamond kaingia na Zuchu, lakini pia kaingia na D Voice Jini. Of course wamependeza kinoma noma, na kama unavyoona rangi nyekundu ndiyo ambayo imezingatiwa. Sasa Diamond leo
Wakati wake. Ah, okay, poa. Let's go.
Bwana, kwanza hongera sana siku ya leo kwa kupendeza na warembo kabisa.
Shukrani sana, shukrani.
Ndio, siku hii ya leo inaleta picha gani kwako?
Ni siku ya kukutana na watu kama hivi, kwa sababu Gala Valentine amenialika kwenye shughuli yake, amenipa nafasi ya kuperform kwenye shughuli yake, kwa maana ya kwamba ni shughuli kubwa na inatukutanisha na watu wengi, mashabiki zangu wengi watakuwepo hapa. Kwa hiyo ni siku kubwa ya mimi pia kukutana na mashabiki zangu.
Je, ni mtu wa malavilavi, malavidavi fulani hivi, na leo ni siku ya wapendanao. Mashabiki wako watarajia aina gani ya burudani ambayo unaenda kutoa ndani?
Classic. Ndani ya bei ya juu, viwango vya Davido Natania, lakini burudani kali nzuri, live band, muziki ambao watu wengi wanaukosa baadaye. Kwa hiyo nafikiri watu wasubiri wakati ukifika tutaperform.
Waandishi wengi kipindi tumekaa hapa tulikuwa tunasubiri kwamba Jay Melody atakapofika atafika na mama mtu pembeni nini tuione pia na yeye Valentine wako, lakini tumeona huko na warembo wengi sana. Kati ya hao walioko hapa kuna shemeji yetu ama kwa nini yeye alikuwa hapa?
Sasa nikwambie kitu, mimi ni kipenzi cha watu wengi. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya watu wote, hii ni kwa ajili ya watu wote wanaopenda muziki wa Jay. Hatukupata bahati kuja na mrembo hapa, lakini tumekuja na warembo wengi kwa sababu Jay ni wa watu wengi, ni wa watu wote. So nafikiri swali lako nitalijibu kwa maana kwamba nimekuja na watu wengi kwa sababu mimi ni mtu ambaye wa watu wengi. Yaani nimekuja na warembo wengi kwa sababu ni mtu wa watu wengi.
Okay, Jay, kwanza hongera sana. Wewe ni kati ya wanamuziki ambao unafanya vizuri. Hebu tupe playlist ya siku ya leo, siku ya wapendanao. Utaanza na ngoma gani na pia utamaliza na ngoma gani?
Sasa nitakuwa nimekuwa exclusive hapo. Lakini so kutakuwa na ngoma zote ambazo watu wanazijua zimefanya vizuri, zinapendwa, Nakupenda, Masina, Masawa, Ankali na ngoma zingine zitakuwepo ngoma zote.
Na siku ya leo unaidedicate kwa nani siku ya wapendanao?
Siku ya leo na dedicate kwa watu wote ambao wanapenda muziki wangu. Much love kwao and respect kwa kuendelea kusikiliza muziki wangu.
Siku kama ya leo, kuna tukio lolote ambalo kupata siku ya tarehe 10, siku ya wapendanao kwenye maisha yako?
Hapana, nitakudanganya, nitaongea uongo, hakuna tukio lolote.
Pengine tutegemee labda ndoa
Nijibu lipi sasa?
la kwangu, na pengine tutegemee ndoa mwaka huu.
Ngoma kwa sasa hapana, sina ngoma mpya kwa ajili ya Valentine, lakini na ngoma ambazo zinafanya vizuri, watu waendelee kusikiliza sababu muziki wangu unaishi. That's it.
Mwaka huu tutegemee ndoa pengine.
Mwaka huu nimeshaoa.
Jay, kwa aina ya muziki ambao unaofanya, naamini kabisa kipindi kama hichi cha Valentine's bado.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.